Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darsa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu dua kwa watu madhalim. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, Suratu Yunus aya ya 85 hadi 86, anasema Allah subhanahu wa ta'ala: Rabbana la taj'alna fitnatan lilqawmi adh-dhalimin wanajjina birahmatika minal qawmi kafirin. E Rabb wetu, usitujalie kuwa ni mtihani kwa watu madhalim, na tuokoe kwa rahma yako na watu makafiri. Dada zangu katika iman, dua hii inatoka katika sura, katika yani Quran Surat Yunus aya ya 85 hadi 86. Dada zangu katika iman, dua hii ni miongoni mwa dua nyingi za Nabii Musa alayhi salam wakati akikabiliana na Firaun. Kadhalika inatuonyesha namna Muislamu anavyokabiliana na makafiri, yani anavyopaswa kukabiliana na makafiri na madhalim, ambapo la kwanza kulifanya ni kutawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya maandalizi yote yanayohitajika, halafu kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Dada zangu katika iman, Firaun kwa jeuri zake alikataa miujiza aliyokuja nayo Musa, Nabii Musa alayhi salam, kuthibitisha utume wake, hoja zisizo pingika na dalili bayana, yani dalili zilizo wazi alizomtolea Nabii Musa, alizomtolea nani? Firaun. Lakini pamoja na hayo, vijana wachache katika Bani Israili walimwamini Musa alayhi salam, Nabii Musa alayhi salam, kutokana na ukweli walimuona nayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Yunus aya ya 83. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Fama amana li Musa illa dhurriyatun min qaumihi ala khawfin min fir'auna wa malaihim ala khawfin min fir'auna wa malaihim an yaftinahum wa inna fir'auna la'alin fil ardi wa innahu lamina almusrifin. Basi hawakumwamini Musa isipokuwa dhuria, yani vijana katika kaumu yake, kwa sababu ya kumhofu Firaun na wakuu wao wasiteseke. Na hakika Firaun yani ni jeuri katika ardhi, na hakika yeye bila shaka ni miongoni mwa wapindukao, yani mipaka, yani miongoni mwa wale ambao kwamba wanavuka mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Dada zangu katika imani, wengi kwa kumwogopa Firaun walishindwa kuamini au kutangaza imani yao hadharani. Kisha Nabii Musa alayhi salam aliwaamuru watawakkal kwa Allah subhanahu wa ta'ala tu, yani wamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Suratu Yunus aya ya 84, وقال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. Yani, na Musa alayhi salam akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwake mtawakkal, yani mkiwa ni Waislamu, kwake mtegemee mkiwa ni Waislamu. Na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, na yeyote anayetawakali, anamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, yani anaweka utegemeo wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi humtosheleza.
Dada zangu katika imani, ili mja aweze kupata toshelezo kamili la Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima asimamie vyema ibada zake zote, kisha atawakal, yani amtegemee Allah peke yake. Allah mwenye aya nyingi, yani amekutanisha ibada na tawakul. Yani katika aya nyingi ndani ya Qur'an Allah amekutanisha ibada na kumtegemea yeye, yani ibada na tawakul, ibada na kumtegemea yeye peke yake. Anasema katika Surat Hud aya ya 123, fa'budhu wa tawakkal alayhi, basi muabudu yeye na tawakal kwake, yani muabudu yeye na umtegemee yeye peke yake. Dada zangu katika imani, Musa alayhi salam akamwambia, kama nyinyi mmemwamini kikweli Allah subhanahu wa ta'ala, basi tawakalini kwake tu. Musa alayhi salam ameikariri sharti kwao kusisitiza, yani kusisitizia na kubainisha kwamba ukamilifu wa iman unakuja kwa kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo nao wakajibu na kutii wakisema, tumetawakal kwa Allah. Kisha wakamwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakisema, usitujalie kuwa ni mtihani kwa watu madhalim. Kwa maana yani usiwape usaidizi dhidi yetu wakatushinda, likawa hilo ni mtihani kwetu kwa dini yetu, au makafiri wakafitinika kwa ushindi wao dhidi yetu, wakasema kama Waislamu wangelikuwa juu ya haki basi wasingelishindwa. Dada zangu katika imani, fitna hii ndiyo sasa imetawala baada ya sisi Waislamu kuwa katika hali ya udhaifu wa mwisho kabisa, na baada ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala ailinde dini kutokana na ufisadi na kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala usalama kwa nafsi zao kutokana na watu makafiri, wakisema na tuokoe kwa rahma yako na watu makafiri. Wameihusisha yani tawakul zao, yani kumtegemea Allah peke yake, tawakul zao na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa rahma hizo yani ni ombi ambaye kwamba hujibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran jazila.